Ya, kuna watu wana mimi nikipata ule mama nitamtukana. Mimi siakutana tu naye live tu nitamtukana. Siku moja nikaenda zika mdogo wangu Ayoa. Wale watu walikuwa wanasema watanitukana, watu waliishiwa. Walikuwa wananisogelea tu, wewe ndo Mama Kristina. Mama Kristina, jambo. Mwambia no, muko freedom.
Msiogope.
Msiogope kama nikupiga, si mnitamani nifike mchape. Chapeni. Watu walishindwa. Watu wanaogopa polisi na wajaiona. We mtoto, kuna mambo.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utajutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Ya Mama Kristina anapata msosi nini? Anakula vyakula vya Afrika. Anakula kula vyakula vya wazungu Mama Kristina.
Ndio chakula nazoea kula usiku hii. Sikula kama wabembe mimi wana.
Ni chakula chako cha usiku hii.
Ndio chakula usiku hii. Nakula nyanya mbichi. Yaani hii ni nyanya maji kwa Kiswahili yetu ya Kigoma. Hii ni nyanya maji na kitunguu maji. Napenda kitunguu maji sana kwa sababu inaimarisha mishipa ya mwili, na nyanya maji inazoea pia kusafisha ngozi. Kama una matatizo yote ya ngozi inasaidia, na ndio maana naipendaga kula usiku tu. Ya, tumia hii itakusaidia. Kwa wale ambao wanapenda tena kupunguza mwili inasaidia tena. Ya, na kitu nilijifunza, vyakula vya babembe hivi vina matatizo. Ah, sivipendi kweli.
Kama chakula gani cha wabembe wanapendeleaga sana, unaonaga wabembe wanapenda chakula cha aina gani labda?
Mimi nakula kula mbegu za yani njegere. Napenda njegere, jugumawe, nusu ya maharagi. Ya, nakula kabechi, nakula mchicha. Hivyo ndio vyakula napendelea sana. Lakini wabembe wanapenda sombe. Sombe haina chochote sombe. Sababu sombe inaomba uivishe sana. Ukishaivisha sana si unatoa vitamini yote. Juu sombe huwezi tafuna mbichi. Hauwezi tafuna. Inaomba mpaka upike sana nini na nini. Ndio maana unakuta mili ya wabembe na mili ya watu wengine iko tofauti. Unakuta wote nang'ang'ana kama vile watu sijui wa wapi. Kwa mnajifunza kula chakula mzuri ambazo zinalinda hata afya ya moyo. Yeah.
Jamani, Mama Kristina anapata msosi hapo kama unavyoona anawatambia chakula chake cha usiku hicho. Sasa hatujui chakula chako cha mchana kinakuwaga aje na cha asubuhi.
Oh. Asubuhi huwa natumia supu. Yeah. Naweza tokotesha supu sana yenye napendaga na nani viazi mviringo. Yeah. Natokotesha na unaona utumbo huwa sijui mnaita nini? Makenge.
Yeah.
Ile makenge ya oo ile. Siko msoko. Yeah, natokotesha ile. Nipendaga sana, sorry kwa sana biora. Yeah. Napendaga ile sana. Natumia ile tu asubuhi. Yaani nakaa tu hivyo. Mchana wote nakunywa tu mai. Usiku nakula tu hivyo. Ama nakula tu hiyo ambayo nimekuambia hizo jugu mawe ama njegere. Ni vitu napenda sana. Ugali bye bye. Sikulaki ugali.
Za wabembe.
Za wabembe hizo. Maana nakuta bafia babu wote brikiti wa hivi hivi. Ah. Wafia wabembe ni wafupi jamani. Mjitahidi eh. Ukiona mrefu iko TikTok anaweka picha hivi chini, aonekane ni mrefu. Yaani watu wekea picha chini. Ukienda kumuoa akifika mnyumba unasema yala. Bismillah, ni ule niliona ku TikTok ama. Kumbe kuna watu watuke picha hivi chini. Nye wabembe nye. Fupi mwache bwana.
Hatari.
Msitukane mzee. Najua hivi mtanitukana, mzee atukanwi. Mzee akosei. Mnihurumie tu bure. Mnasikia bajukuu zangu?
Kwanza zile comments za kutukana huko naweza kuzivumilia aje? Maana sio rahisi kwa mtu wa kawaida, anaweza ku give up pale kuona unatukana matusi ya kila aina.
Bwana, ndo maana watu wengi wanakufa mapema, kushindwa kuepukana na nani ambazo wanazo, kuepukana na changamoto ambao wanazo. Ndio maana unakuta watu wanakufa mapema. Yaani unashikilia kile kitu kwenye roho yako. Lakini kwanza jifunze, yale matusi ni nguo yenye utachukua ikuhifadhi. Ile matusi ni chakula. Ile matusi ni mafuta nitajipaka. Si neno tu.
Ni maandishi tu anaandika.
Tena kwa maandishi kwanza. Kwanza anijue, anaandika kwa maandishi. Tena anasema Kristina. Mimi tu ndo Kristina.
Hamna, ni wengi.
Sasa mbona ni wengi? Tutajuaje ananitukana mimi? Mpaka onyeshe vitu vya kuonyesha natukana mama Kristina. Lakini tu Kristina. Kristina ni wengi bwana. Yeah. Na hata ingekuwa semi inanilenga mimi, unajifunza hayo matusi nikiaiweka moroni nitashiba.
Ndio hapo sasa.
Hayo matusi nikiweka hayo ndani mwangu itageuka kuwa pesa. Yaani yaone kama upepo, eh? Si unaona tunaamka asubuhi upepo unatusumbua. Saa nyingine joto natusumbua, na ndo vile iko. Mimi kweli nilishukuru Mungu sana. Na siko na experience aseme nilizaliwa nayo, lakini nilijifunza kutuliza moyo wangu ili nipate ni enjoy, ili nipate maisha. Maneno ya mtu mwingine hainisumbuaki. Kama mimi yangu haisumbue wengine. Mimi nikisema yeye anasumbuka.
Hamna.
Eh?
Ndio hapo sasa.
Yeye kulikuwa na jinyonga. Mimi kwamba leo niko na interview leo. Si nitawaongelea leo? Wao watajinyonga kule. Sasa mimi wakinirudishia mimi nijinyonge? Hapana, ni kawaida. Ya, wape na wao uhuru, mimi uhuru wangu, mimi nikishasema wao naona wapo uhuru nao waseme. Kila mtu tuendelee na maisha. Ya, unajua kuna tiba zingine watu hawajui. Hata kutoa nyongo ni tiba.
Oh, yeah.
Yeah. Mtu kutema ile nyongo kwa ile nyongo yenye iko na rohoni, ile nao ni tiba. Nashukuru kwa sababu pia niko na watibu, niko doctor.
Okay.
Unaona ya? Kuna watu wana, mimi nikipata ule mama nitamtukana. Mimi siwezi kukutana tu naye live tu nitamtukana. Siku moja nikaenda zika mdogo wangu Ayoa. Wale watu walikuwa wanasema watanitukana, watu waliishiwa. Walikuwa wananisogelea tu. Wewe ndo Mama Kristina. Mama Kristina, jambo. Mwambia no, muko freedom.
Msiogope.
Msiogope kama nikupiga, simu nitamani nifike mchape.
Yeah.
Chapeni. Watu walishindwa. Watu wanaogopa polisi na wajaiona. We mtoto, kuna mambo. Kwa hiyo hicho tunachokifanya pia mna tiba.
Kabisa.
Ya, hauwezi kufunga mtu kusema kenye iko nacho. Hauwezi kufunga mtu kufanya kenye anahitaji kufanya. Mpe uhuru. Acha tukane, wakukusifu acha asifu, wakukubariki acha kubariki. Yeah, we kamata comment zangu. Utakuta 50 ya wenye wananipongeza, 50 ya wenye wananiponda.
Yeah, tena.
Niumie kwa nini? Na nishapata maloya mule mule. Kuna kazi, kuna kosa inakosa loya. Nishapata watetezi mara moja. Ah, yeye ndo anasumbuka yeye wakuniandikia vibaya nini na nini. Maloya wenzake huko watamjibu huko. Yeah. Kwa hiyo hatusumbuki sisi, hatusumbuki. Sisumbukaki mimi, hata ukesha amo. Wewe peke utakesha tu. Kristina sekwa, Kristina sela sela, Kristina sela. Mimi sikuonaki. Juu sina muda wa kufungua comment. Sifungaki comment na siwezi fungula comment.
Okay.
Na ndio maana naambia watu fungula, sababu najua huko nina mahakimu huko.
Yeah, wengi.
Unaona? Nina mahakimu huko tu wenye watakuchaji wewe. Kwa hiyo nakupatia freedom. Usipite tu bure. Ile matusi yako ile inatusogeza bwana. Inatuma tunafika mjini bwana, eh?
Inatupeleka mjini.
Lakini kuna watu wengine wana tabia mbaya, wasitoe hata neno la matusi. Sio ni watu wale ndo wabaya.
Hao ndo wabaya zaidi.
Yeah, lakini mimi mtu ananitukana, mimi nampendaga sana. Ananipush. Si unaona mtu akikutana na chura unafanyagaje?
Eh?
Ukikutana na chura unafanyagaje?
Ah, unairuka, Yeah.
Si unapiga teke? Sasa ukipiga teke, si unamsogelea tu sasa.
Piga hatua.
Sasa na ndio vile Mama Kristina iko. Ukiendelea kutukana Mama Kristina, hatua zake zinaendelea. Mwingine atatamani, tamuonaje umama?
Yeah.
Umama mwenye asikiagi, umama atatukanwaje? Eh? Yaani unanipa mtu mwingine anijue.
Yeah.
Kwa hiyo napenda sana kwa mtu anayenitukana, nawapenda. Mungu awabariki, Mungu awasaidie na awape maarifa ya kuandika vizuri. Yeah, nawapenda sana eh? Nawapenda kabisa wajukuu zangu, kama ni wakaka, kama ni wadada zangu, nawapenda sana yeah. Tusiuane tu, kuuana ndo ubaya eh, lakini tu changamoto za kutukanana ni kawaida.
Au sio? Haya. Ah. Nakunywa supu. Ya, ni Mama Kristina anazidi kutamba kabisa na msosi, lakini pia amewapa neno wanamcomment kwa mabaya. Ajali kabisa. Hiyo hapo ni tulikuwa tunafanya kidogo, kuna maisha ya Mama Kristina ya msosi. So tunataka kuanza kipindi, kaa nasi hadi mwisho. Hapa ni Sun TV, mimi ni Shabani Osée. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.